Nimesema kwamba nilianza kufikiria, je, nitaishije? Nitakuja kupata kazi au itakuwa ni kuingia kwa mitaa na kuanza ile hali ya, unajua watu walio na vilema mara mingi wanapatikana katika mitaa, wengine wanaomba, wengine wanaitisha misaada. Sasa nilipiga mahesabu ya ndoto niliyokuwa nayo, hivyo hasira ikaendelea na kunipanda, manake sasa hapa nimeingia, nimehusika katika ajali, umaskini ni huu kwetu, matatizo ni ya mengi, uchawi ni mwingi katika ile familia, na nimeingia katika tatizo la pili kwamba sasa hapa sitasoma. So nikaanza kuona it is like maisha yangu yamekuwa bure, ni kama sitawahi saidika, sitawahi fanyika. Kitu cha kwanza nilitumana sigara, nikatumana sigara, nikaletewa sigara, nikafuta sigara, maanake nime backslide, nimeamua kuharibika, Mungu achane na mimi. Nikatumana sigara, nikakuja nikafuta sigara. Nikaona hiyo haitoshi, nikatumana miraa, nikaanza kuchonga miraa kama vijana wengine. Na kusudi la kuchonga miraa na kufuta sigara ilikuwa ni kwamba Mungu aachane na mimi, maanake sitaki kuwa mchungaji. Siku moja mwanamke mmoja akitoka masaa ya jioni, akitoka kusaga unga, nilimfuata polepole akienda nyumbani. Tukafika kwa barabara mahali ambapo hakuna watu karibu, mahali ambapo hakuna mboma iko karibu. Ghafla akifikiria ninampita, maana nimemtoka nyuma, akifikiria ni mtu anaenda zake anampita, nikamkamata. Ile hali ya kumkamata yule mama, kutokana na kwamba maisha yangu yalikuwa yamejawa na hasira, nimemweka chini yule mama, nimemrepe.
A very warm welcome to Tales by Nelima, and on our testimony today is Pastor Kyule, or rather Apostle. Yeye mwenyewe atajiintroduce, atuambie ni pastor, ni apostle, atatuambia. Now guys, if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing to this channel. And today we are doing this interview from Kitengela. Wow. Hey, tunatembea sana ili tuwaletee testimony. My good name is Edith Nelima. Now, please allow me to let my guest introduce himself. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru Nelima. Majina yangu ni Apostle Boniface Kyule, kutoka mji wa Kajiado Town, ambapo mimi ni mchungaji wa kanisa linaitwa The Great Commission World Christian Ministries, ambao lina makanisa sehemu nyingi, ila mimi ninapatikana Kajiado mjini.
Wow.
Yes.
Kwa hivyo wewe ni mchungaji, you are not an apostle.
Mimi ni apostle. Unajua ni vizuri watu wakijua tofauti ya hizi vitu. Maanake mchungaji ni mtu ambaye ako in charge of a flock, anachunga tu kanisa. Lakini apostle ni mtu ambaye aliye na uwezo wa kuchunga kanisa na ana uwezo wa kufungua makanisa.
Kufungua makanisa.
Kama mimi nimefungua makanisa Kenya, nimefungua makanisa nchi ya Malawi, nimefungua makanisa nchi ya Mozambique, na nimefungua makanisa last year Zambia. Hiyo kazi mchungaji hawezi. Ya, ndio maanake kuna tofauti ya pastor na apostle.
Okay.
Pastor ni mtu ambaye anakaa tu mahali pamoja kuchunga tu hiyo kundi ya kondoo. Yeye si lazima hawe na uwezo wa kufungua makanisa, lakini ana uwezo wa kuangalia kundi ndogo la washirika.
Lakini kila mtu apostle awe bishop amepita kwa mikono ya mchungaji.
Mchungaji tutasema kwamba ameneemishwa ya kwamba kila mtu anapitia mikononi mwake.
Kama mwalimu.
Yes, kuna tofauti, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, kuna nabii na kuna mchungaji na kisha kuna apostle. Tunaitanga fivefold ministry. Lakini mchungaji ndiye ana neema ya kulea hao watu wote, ndio ana neema ya kutambua zile vipawa ndani ya wale watu. Anaangalia mshirika, anajua huyu ana neema ya uinjilisti, huyu ana neema ya walimu, huyu ana neema ya unabii. Sasa akishagundua hizo karama zote, yule aliye na uwezo wa kusiguza na kuzinua ni apostle.
Wow.
Yes, apostle ndio ana neema ya kuinua sasa watu katika karama zao, lakini mchungaji kazi yake ni kutambua.
Wow, that's great and very amazing.
Yes.
Now guys, our today's guest, imagine, hey, akona, usisikie ni apostle, akona very deep life history. Imagine he was once a gangster. Na kuna vitu ambazo alipitia pale nyuma ambazo labda ukisikia Zinaweza kubadilisha maisha yako. So mchungaji, nataka tu tuelezee story yako ilianzia wapi, ama maybe before we move into that, you being a gangster and all that, utatupeleka pale nyuma utuambie vile umezaliwa, maisha ilikuwaje ndio ukajipata mahali pale.
Nashukuru mtazamaji mahala popote unapotutazama, ni vizuri ushuhuda huu upate, maanake najua kwamba utakuelimisha na utakutia moyo, labda maanake unaweza jipata katika hali ambayo nilikuwa. Niseme kwamba nitaanza na familia ambayo nimezaliwa. Nimezaliwa katika familia ambayo ni polygamous, na familia ambayo napozungumza kuhusu polygamous family ama foundation, unahitaji kuelewa ni ile hali ya kwamba umejipata katika familia ambayo iko na wake wengi, yaani mama yako ameolewa na mama mwingine pia ameolewa pale, sasa unajipata katika ile polygamous family. Na niseme kwamba pamoja na kwamba nilizaliwa katika polygamous family, ni vizuri uelewe ya kwamba nilijipata pia nimeanguka katika mitego ya kupigana na wachawi katika hali ile. Maanake ni vizuri mtazamaji uelewe ya kwamba kila msingi una mambo unazungumzia, kila msingi una milango unafunga katika maisha ya mtu au una milango unafungua. Na mojawapo ya milango ambayo inafunguliwa na polygamous background ama foundation ni ile hali ya uchawi. Maanake unaweza jipata kwamba wanawake ambao wameolewa zaidi ya wawili, kuna njia wanapigana. Maanake unapata kwamba kila familia inataka kujiprove kuwa better kuliko familia ile nyingine. Na kwa njia hiyo unapata kwamba watu wameanza kujihusisha na mambo ya kichawi, wamejihusisha na mambo ya kupigana kwa njia za nguvu za giza. Sasa hapo ndipo milango ya uovu inaanzanga kufunguka. So nilijipata kwamba nimezaliwa katika familia ya polygamous family ambapo yes, my mom was the first wife, and then there was a second wife of my father.
Your mama was the second wife. Uh-huh. Mm.
Mama yangu alikuwa na watoto 10, vijana 6 na wasichana 4. Naye mke mwenza alikuwa na watoto 2.
Mm. Mm.
Sasa katika ile hali unaelewa ya kwamba hii familia ilikuwa na watoto wengi, na unajua wakati watoto ni wengi, kuna uwezekano wa umaskini ukaanza kukumba familia.
Sure.
So katika ile hali nikajipata kwamba kuna umaskini ambao si wa kawaida katika familia yetu.
Mm.
Nakumbuka napozungumza kuhusu jinsi maisha yalivyokuja kubadilika baadaye, nikaanza kuingiliana na kundi za watu ambao si wazuri, wezi, na kujipata katika hali ya kufikiria kuanza kuiba na kupiga watu, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Nataka uone mahali ilianzia. Maanake nilipojipata katika familia ambayo tumezaliwa watoto wengi na umaskini ni mwingi na hali ya uchawi ipo. Sasa ile hali ilisababisha maisha yangu yakaanza, nikaanza kuwa mjanja.
Mm.
Nikaanza kuwa mjanja. Na unajua wizi ni vizuri uelewe ya kwamba wizi, wale wezi ambao wanabebanga bunduki hawaanzangi maisha na bunduki,
Mm. Mm.
wanaanzanga na kuiba shilingi 50.
Sure.
Wanaona ni kidogo, wanainuka kidogo, wanaanza kuiba shilingi 200.
Mm. Mm.
Inaendelea hivyo mpaka mtu anakuja kujipata katika hali ya kwamba anaweza kuibia banka, anaweza kuingia kwa banka na akaiba.
Mm. Mm.
So katika hali niliyojipata kwamba nimezaliwa katika hali hiyo, umaskini ni mwingi na familia ni mbili hizi.
Mm.
Sasa matatizo yangu yalianzia hapo.
Mm.
Sasa unapata kwamba na vile vile katika ile hali ya umaskini njaa ilikuwa mingi.
Mm.
Nakumbuka nilianza na kuiba vyakula vya ndugu zangu na dada zangu nyumbani.
Mm.
Sasa maanake tuko wengi.
Sasa kwanza mchungaji, hapo ulikuwa umri upi hivi ukianza kuiba?
Yes. Nilikuwa mdogo, maanake nazungumzia kuhusu nilikuwa na umri wa miaka 6.
6. Ushaanza kuiba.
Hapo ndio nilianza kushughulikia vyakula vya ndugu zangu. Sasa wakati ambapo nimefika nyumbani na nimepata hakuna watu, nachunguza mahala chakula kimewekwa.
Mm.
So napita na vyakula kama 2 ili at least nishibe. Maanake umaskini ni mwingi hapa, lazima utumie akili zako.
Mm. Mm.
ili kwamba usiumie.
Mm.
Sasa hapo ndipo ilianzia.
Eh.
Sasa baada ya kwamba nimeanza kuiba vyakula vya ndugu zangu na dada zangu, wananipiga vita, wananisomea, mama anaambiwa. Nakumbuka siku moja Nelima, maana katika hii hali umaskini ulikuwa ni mwingi kiasi ya kwamba tulikuwa tunapika chapati wakati mgeni ametokea, na kama si mgeni atatokea, tulikuwa tunakula chapati only December
Mm. Mm. Wakati wa Christmas.
ya wakati wa Christmas. So mgeni akija kwetu na amebeba kiondoo, ilikuwa ninachunguza sana kama kuna unga wa chapati, maanake nilipenda chapati sana. Sasa nilipenda chapati sana kiasi ya kwamba siku ambayo chapati inapikwa nyumbani, hasa masaa ya jioni, unajua siku hizo ilikuwa ni ile taa kidogo ile ya nini ya kablangeti, sijui inaitangwa koroboi.
Mm. Mm. Yeah, Koroboi.
Sasa taa ilikuwa ni koroboi. So wakati wanapika chapati, mke wa ndugu yangu anapika chapati, nilikuwa nasongelea karibu. Masaa haya ni ya jioni, wanapika chapati. Unajua sasa wanapika wakiwekeleania mbili tatu, ninahesabu ikifika chapati 15 ninasongelea mke wa ndugu yangu, ninapiga story tu hapa za kijanja kijanja.
Mm.
Sasa ninazima ile koroboi kimpango tu.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kuizima ninachomoa sindi mbili. Sasa ninapita na chapati mbili. Sasa zile wanatafuta jinsi watawakisha kataa, mimi nimechomoa chapati mbili na nimetoka nje.
Mm.
Sasa siku moja wakaanza kuchunguza ni nani ambaye anazimanga saa, taa wakati ambapo tunapika chapati. So siku moja wakajiandaa jioni hiyo kunapikwa chapati na ni lazima yule anazimanga taa achunguzwe, lazima apatikane siku hiyo.
Mm.
So kile kilichotendeka ni kwamba jioni ikafika, chapati ikaanza kuandaliwa, wakaanza kupika chapati. Katika hiyo hali nimesongelea mke wa ndugu yangu, nimeanza story na nina time, chapati ya pili ya tatu imefika 10, ikifika 15 kama kawaida nikazima taa, nikachomoa mbili na nikaanza kutoka nje.
Mm.
Sasa mama yangu akasema nifuatwe. Sasa kufika mara kwa kangiza, nimeuma hiyo chapati katikati.
Mm.
Sasa ndugu yangu mdogo amenitoka nyuma ananiita. Sasa unajua sauti ya mtu ambaye anakula ni tofauti na mtu ambaye hakuli.
Mm.
Sasa aliponiita akapata ni kama ninakula chapati. Akaniita mara ya pili. Sasa alipo confirm akaita mama. Na akamwambia fulani ni huyu hapa anakula chapati. Mama alichomoka na mwiko.
Mm.
Niliundwa miko usiku huo, nililala na maumivu. So ninasema hivi kusema kwamba wale majambazi ambao wanasumbua serikali hawakuanza kama majambazi. Wanaanzanga na kuiba kalamu shuleni, wanaanza na kuiba vitabu shuleni, chakula nyumbani, vile nilivyoanza. Sasa katika hiyo hali nimeanza kukua, miaka imesonga, miaka imesonga, kitu kikatendeka. Manake miaka hiyo nilianza kuona baba yangu analeta waganga nyumbani.
Mm.
So manake vita ni mingi pale nyumbani na kuna umaskini usio wa kawaida. Sasa ikawa kuna conclusion ya kwamba kuna wachawi wanapiga boma. Sasa baba yangu akaanza kuleta waganga.
Mm.
Sasa hao waganga kuna vitu walizopanda. Maana kulichinjwa, kulikuwa kuna chinjwa, mbuzi, ndabu zinamwagwa, mambo mengi yanaendelea. Sasa katika hiyo hali ule uganga na uchawi zikaanza kusumbua familia.
Mm.
Na katika hali ya kusumbuana na waganga, na niseme hivi kwamba nakumbuka kwa ajili ya kutokana na ile background, kwa ajili ya kutokana na ile background nilianza kufikiria kuanza kutembea kwa waganga nikiwa kijana mdogo sana. Nakumbuka siku moja nikisomea kwa shule ya vipofu pale Machakos, nikisoma na vipofu, tukasikizana na kipofu mmoja mwanafunzi mwenzangu kwamba tuende tukatembelee mganga fulani ili kwamba hatutibu na atupatie ndawa ambayo itatusaidia kuwa hatulipi karo shuleni, hatulipi karo lakini tusome.
Mm.
Sasa tukaenda kwa mganga na yule kipofu. Sasa nakumbuka yule mganga alitegemea majini, alitegemea majini. Sasa katika ile hali ya kutegemea majini, nakumbuka siku moja, vile tulivyoingia kwa mganga, unajua mwenzangu ni kipofu.
Mm.
Yeye haoni, mimi ninaona. Tumeingia kwa reception ya mganga pale Machakos. Mganga akatuandaa, akatuambia kwamba hapa ninatibu na majini. Kwa hivyo mko tayari kuongea na majini? Tukamwambia tuko tayari kabisa. Tuko tayari kuongelesha majini.
Tumejieleza tatizo letu na kile ambacho tunataka, so tukafunguliwa chumba ambacho mganga alikuwa anafanyia mambo yake. Sasa kitu ambacho kilinishtua, Nelima, ni ile giza ambayo nilipata katika kile chumba.
Mm.
Tumeingia na rafiki yangu, tumeketi kwa ngozi ya chui, na kuketia ngozi ya chui, mganga ametuandaa psychologically kwamba hako tayari kuita mababu, yani kuita, anasema mababu lakini majini.
Mm. Mm.
Sasa akatuandaa vile ambavyo tutakuwa tuna response wakati majini tunaongelesha majini, ama wakati majini anatuuliza maswali.
Mm.
So kile ambacho kilitendeka ni kwamba alipotuandaa akatuambia nataka kuzima, tulipata amewakisha ile kando.
Mm.
Sasa akatuambia kwamba ninazima kando ili kwamba mababu waingie. Sasa alipozima ile kando, kitu kilitendeka. Giza niliyoona ni giza ambayo inakaa ya kukamata na mikono.
Mm.
Lakini mimi ndio niko na shida na uoga, mwenzangu hana shida, maanake yeye haoni, ni kipofu.
Mm. By the way.
Sasa tuko pale, nikasikia mlango umegongwa au kufunguliwa. Sasa yule mzee akasema karibu, karibu, karibu babu wazee. Sasa mara moja wakaingia ndani na tuko kwa giza tuonani, wameanza kuongea.
Mm.
Sasa baada ya kuongeleshana na majini, tukapatiwa ndawa yenye tutatumia shuleni ili kwamba tusomange bila kulipa karo. Nasema hivi ili uelewe ya kwamba kuna misingi ambayo inafungua milango ya uovu.
Mm.
Kuna misingi ambayo unaweza jipata umezaliwa katika familia ina matatizo, ina misingi ambayo si nzuri, alafu ikaanza kufungua milango katika maisha yako, ukaanza kufikiria kwa njia ambayo si nzuri.
Mm-hmm.
Sasa tukapatiwa dawa tukarudi shuleni. Okay, tulipofika shuleni, maanake tulikuwa nafanya majaribio, hatukuwa serious, ile dawa tulitupa, hatukuitumia. So events zikaanza kubadilika katika maisha yangu baada ya kwamba tumetoka kwa mganga. Nakumbuka siku moja tuko pale shuleni, tuko shuleni wakati huo nilikuwa nimesema kwamba matatizo yalianza, shida zangu zilianza nikiwa standard 6.
Mm.
So nikiwa na miaka 12 nikiwa shuleni, shule yetu ilikuwa imejengwa ukuta ambao ulikuwa mkubwa sana wa kuzuia soil erosion, ile wanaitaka soil erosion.
Mm.
Maana shule yetu ilikuwa imejengwa chini ya mlima. Sasa tuko pale na vijana wachache tunaota kivuli cha ule ukuta. Ghafla nasikia sauti inalia pande ile ya mwisho kama ukuta unapasuka. Nikisikiza nasikia pande ile nyingine ukuta unalia kama unapasuka. Sasa vijana wakasema kwamba tutoroke. Wakati ambapo tunainuka ili tutoroke, nikajitega kwa njia ambayo sikuelewa, nikaanguka. Vijana wametawanyika. Wakati najaribu kuinuka ndio ukuta ulinigonga ukanilalia.
Mm.
Sasa ule ukuta ukanifunika na nikafunikwa na vitu ambavyo vilikuwa the accumulation ya miaka mingi. And so I was there for 2 hours, I was as good as dead.
Mm.
Nilikuwa kama nimekufa. Maana kitu cha kwanza sipumui, kitu cha pili siwezi nikajitoa pale, nimebanwa na mawe. Sasa baada ya kwamba majirani walikuja kutokana na ile impact, mzee mmoja ndio alikuja akaambia watu ni kama huu ukuta umefunika watu hapa, si ni vizuri tupate kuendea watu waendee miko ili tutoe mchanga tutupe mawe tuangalie kama kuna watu wamefunikwa hapa. Sasa baada ya miko kuendewa, na hiyo kazi inaendelea nikiwa pale chini. Baada ya miko kuendewa, waliporudi kutoa mawe na kurusha mchanga, ndio walikuja kuona shati yangu imetokelezea kwa mchanga. Sasa mguu wangu sasa umevunjwa mara tatu. I was unconscious, nikapelekwa kwa hospitali kwa njia ambayo haikuwa rahisi. Manake ngari ilitumanwa kuendewa town, manake shule yetu iko vichakani. Unajua umaskini unasababisha mambo mengi. Unapata kwamba kuna tushule twingine ambako tuko mbali na mjini. Sasa kashule ketu kalikuwa mbali na mjini kiasi ya kwamba ngari ilichukua masaa mawili. Nimeumia, ninakufa, na ngari imechukua 2 good hours. Baadaye ndio ninapelekwa kwa hospitali. Kufika pale Machakos General Hospital, sasa tukaambiwa kwamba siwezi nikatibiwa mpaka vitu viwili vipatikane. Kitu cha kwanza ni ambulance. Pale Machakos walikuwa wanategemea ambulance moja na imepeleka mgonjwa kule Kenyatta Hospital. Sasa ni ingojewe irudi, na wakasema kwamba itarudi saa 10 asubuhi, na saa hiyo tunaambiwa hivyo, ilikuwa saa 1 jioni. Hiyo maumivu yote na kuteseka na kubleed, wakarudi wakasema kwamba ili kwamba hawe admitted hapa lazima hii familia iwe na P3.
ambapo ni kwenda kwa polisi kuiprocess. So matatizo yakawa ni mengi. Ili kuzudi, manake nilielewa jinsi nguvu za giza ziliandama familia yetu. Nilielewa jinsi uchawi ulivyokuwa mwingi katika ile familia. So sababu moja ya mapito ambayo ninapitia, nilielewa kwamba, manake nilikuwa mwerevu sana shuleni. Sio kama ushaelewa kwamba wale watoto ambao wana hatima kubwa wana matatizo yasiyo ya kawaida. Katika familia unapata kwamba yule mtoto ambaye atakuja kuokoa familia anaanzanga matatizo yake hata akiwa katika tumbo la mama yake. Unapata kwamba mama amepata mimba, baba ameinuka, ameanza kupiga mama, anamwambia hii mimba si yangu, huu mtoto, hii mimba ulitoa wapi? Matatizo yanakuwa mengi. Yule mtoto ambaye amebeba hatima, matatizo yake si ya kawaida. So katika familia nzima matatizo yangu yalikuwa special. So nimeadmitiwa kwa hospitali, nimepelekwa, nimewekwa ICU unit. Nilikaa katika ICU unit for almost one month. Niko pale sikuli na kula kupitia mipira, nimewekwa mipira, nimewekwa damu na hali ni ngumu pale. Sasa watu walikuwa wanakuja pale kwa hospitali kuniona, wanasema wananiangalia, wanasema huyu kesho hatutampata. Maanake nilikaa kufa. Sasa what happened baada ya mwezi mmoja niko katika ICU unit, ndio niliamuka nikaanza kujielewa, nikaanza kuona ni kama niko kwa hospitali. Maanake mimi niliacha accident imefanyika, lakini sikujua kile kiliendelea baadaye. Nimejipata katika hali, na kile ambacho kiliumiza moyo wangu sana ni wakati nilipotoka katika ICU unit nikapata kwamba nina mguu mmoja. Walikata one of my legs.
Moja ulikuwa umekata.
Yeah, they had amputated my leg in the process of time. Sasa walipokata mguu wangu sikuhusishwa. So unaamuka unajipata hauna mguu mmoja. Yaani mguu wako mmoja uliandaliwa mazishi kama huko, ulizikwa kama huko. And then sasa ile trauma iliyonikamata pale, nikafikiria vitu kadhaa. Na kitu moja ambacho nilifikiria ni kwamba ina maana katika hali yangu nitaishia katika mitaa kuomba watu wanipatie msaada. Jambo la pili lilikuja katika wazo langu ni je, nitasoma katika hali hii? Na jambo la tatu nikaangalia jinsi hali ya kwetu ilivyokuwa chini. Sasa nika conclude maisha yangu yatakuwa hayana umuhimu wote. Na kutokana na hiyo hali nikashikwa na hasira zisizo kawaida. Na niseme hivi ya kwamba kuna watu ambao wana hatima kubwa, lakini ile hali ya hasira, maanake hasira huumbwa na vitu mingi. Ile hali ya hasira inawafungia milango. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika maisha yangu. Kutokana na hali niliyopitia, umaskini na hali ya vita za kichawi katika familia, nilishikwa na hasira ambazo si za kawaida. Ya, ile kiasi ambao ukianza kuongea mambo yangu ninafikiria either nichukue kitu nikupige nacho ama nifanye kitu ambacho nita revenge. Maanake mtu ambaye amepitia katika hali kama hiyo anakuanga na hali ya kutaka kujilipiza kisasi. Na niseme hivi kwamba ndio maanake unapata wale watu ambao wanakuanga wana vilema aidha kwa njia ya kuzaliwa au kwa njia ya ajali, wanakuanga na hasira zisizo za kawaida. Hauwezi ukajua mpaka huinteract na wao, mpaka ukaribiane na wao, mfanye mambo mengi na wao, ndio utajua wana hasira ambazo si za kawaida. Kwa hivyo ile hali ya hasira ikaanza kunisumbua, na ilinisumbua kiasi ya kwamba nilikuwa natafuta njia zozote za kufanya revenge, za kurevenge na maisha yangu. Manake I was looking for a compensation ya hali ambao, manake nimesema kwamba nilianza kufikiria, je, nitaishije? Nitakuja kupata kazi au itakuwa ni kuingia kwa mitaa na kuanza ile hali ya, unajua watu walio na vilema mara mingi wanapatikana katika mitaa, wengine wanaomba, wengine wanaitisha misaada. Sasa nilipiga mahesabu ya ndoto niliyokuwa nayo, nilipiga mahesabu ya maono niliyokuwa na. Unajua kila mtoto ukimuuliza akiwa mdogo, je, ungetaka kufanyika nini? Wengine watakwambia nitataka kufanyika pilot, wengine watakwambia nataka kufanyika daktari, wengine watakwambia nataka kufanyika hii na hii. So nilikuwa na maono and I was very bright, I was very sharp in class. Nakumbuka nikiwa class 1 mpaka class 4, hakuna mtu ambaye angalinikanyanga shuleni. Nilikuwa nakuja namba 1 katika kila mtihani tuliofanya. So niseme hivi, wakati nimeona hali imetokea hivyo, Nikaanza kufikiria, je, ndoto yangu imeenda tu kwa urahisi hivyo? Maono yangu imepotea kwa urahisi hivyo? Sitafanyika daktari niliyotaka, sitafanyika yule pilot niliyetaka. Sasa hiyo hasira ikaumba katika moyo wangu na nikaanza kusumbuka. Ndio nasema hivi kwamba kutokana na ile hasira nilianza kukaa maisha ambayo si mazuri, nikaanza kutafuta baada kwamba nimetoka kwa hospitali na nimerudi nyumbani. Nakumbuka nilitafutiwa shule ingine, nikahamishwa ile shule ambayo nilikuwa, nikapelekwa shule ingine ambayo ilikuwa karibu na penye nilikuwa nakaa, ili kusudi niendelee na masomo. Lakini bado ile hasira ikawa inanisuilia, ikawa imeaffect maisha yangu ya usomi, nikawa masomo yangu yamekuwa affected kutokana na trauma na matatizo niliyopitia. So nimesoma, nimefika class 8. Baada ya kufika class 8 sasa nimefanya KCPE, nimekuja nyumbani, umaskini uliokuwa kwetu, tukasumbuana kidogo na baba yangu, manake sikupita mtihani jinsi nilivyotarajiwa kupita kutokana na hali niliyopitia. Sasa hali ya mtihani nikawa affected. Sasa babangu akakasirika, hakuweza kunipeleka secondary school, na hivyo hasira ikaendelea na kunipanda, manake sasa hapa nimeingia, nimehusika katika ajali, umaskini ni huu kwetu, matatizo ni ya mengi, uchawi ni mwingi katika ile familia, na nimeingia katika tatizo la pili kwamba sasa hapa sitasoma. So nikaanza kuona it is like maisha yangu yamekuwa bure, ni kama sitawahi saidika, sitawahi fanyika anything. Nikakaa pale nyumbani baada ya KCPE, katafuta course kidogo, nikafanya course kidogo ya mambo ya ushonaji wa viatu. Nakumbuka ni mwaka wa 1993 ambapo nikiwa katika ile shule ya kusomea mambo ya ufundi, hapo ndipo niliokokea, ili kwamba nizungumzie kuhusu kile ambacho kilichotendeka katika maisha yangu na mahali ambapo maisha yangu yalianza kupokea mwangaza ulionisaidia. Sasa nikaokoka mwaka wa 1993 nikiwa pale katika ile shule ya ufundi pale Machakos.
Labda mchungaji, wacha nikukate kidogo kabla uingie katika safari yako ya wokovu.
Yes. Yes.
Wizi wako ulifika level gani?
Mm.
Na pia nina habari kwamba labda uliweza kujihusisha siku moja na makundi ya kuwa rapist, nini vitu kama hizo.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
Unaweza guzia tu kidogo kabla tuingie kwa safari yako ya wokovu.
Mm. Nitaunganisha hapo, maanake nimesema kwamba nilianza na background, misingi ya wizi, kupigana na kuwa na hasira ambayo si za kawaida kutokana na hali ambayo iliyotokea katika maisha yangu, katika hali ya ile ajali. Lakini niseme ya kwamba baada ya kwamba nimeokoka, nilikaa katika wokovu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kitu kilitendeka. Siku moja nilikuwa kanisani na ibada ilikuwa inaendelea, nabii akatokea. Nabii alipotokea katika ibada akaanza kutabiri, akaanza kutabiria watu. Sasa kitu kilitendeka kwamba wakati nabii alipofika kwangu kuniombea, akanijulisha kwa njia ya kinabii kwamba Mungu ananiita katika ministry, ya kwamba Mungu ananiita kuwa mchungaji. Sasa kutokana na ile hali bado zile hasira zinanisumbua. Sasa nikaanza kufikiria, maanake nilijua wachungaji nyakati zile walikuwa bado masikini, wachungaji wengi walikuwa ni masikini. Sasa nakumbuka wachungaji wakati huo walikuwa wanatembea kwa vijiji wakihubiria watu, wamechakaa. Unapata wachungaji siku hizo si kama leo, unapata eti wachungaji saa hizi ndio wanaenda na ile magari makubwa, wanakaa kwa maofisi na wana manyumba ya kifahari. Wakati huo ukitaka kujua mchungaji ulijua mchungaji na jinsi amevaa koti kubwa kuliko saizi yake. Wakati huo wachungaji walikuwa wanapitia hali ngumu ya kimaisha. Unapata kama ni koti, mchungaji ilibidi apatiwe na chairman wa kanisa koti kubwa kuliko yeye, na unakutana naye kwa barabara amebeba kamukoba. Siku hizo kuna tumikoba tulikuwa twa plastic, tulikuwa na zipa hapa juu kamechorwa mapu ya Kenya. Ameweka stika kadhaa, moja imeandikwa ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu, ingine imeandikwa Zaburi 23 ya kwamba Jehova ndiye mchungaji wangu. Sasa nilitazama jinsi wachungaji waliishi katika umaskini, nikachukia. Maana nabii hapa anasema Mungu ananiita katika uchungaji, ananiita kuwa mtumishi wake. Nikaona Pamoja na hii matatizo nimekuwa nayo yote, sina mguu mmoja, nimetoka katika familia ya umaskini, kwetu hakuna mtu ambaye ni wa muhimu. Sasa huyu naye amekuja na zake kuniambia kwamba Mungu ananiita katika ministry. Sasa nikakasirika tena na nikakumbuka kwamba nikakata kauli ya kwamba kile nitakachofanya ili niokoke kutokana na huo nabii, nitaama Nairobi niende katika sehemu ambao hakuna mtu ambaye ananijua. Na nikafanikiwa kwenda pale Lang'ata shopping center, nikajuana na mke wa MP moja wa Masinga, wakati huo alikuwa anaitwa MP Kiluta. Sasa nikamwambia tafadhali niondoe Nairobi, nipeleke kijijini nikafanye kazi kule kijijini, ili kusudi nitorokee wito wa kuwa mchungaji, ili kusudi nitorokee ile hali ya kwamba Mungu ananiita katika ministry. So nikasema kwamba nitaenda katika eneo ambao hakuna mtu ambaye ananijua kama nimeokoka, na kisha nikaharibike, ndio katika hali ya kuharibika Mungu aachane na mimi. Maanake niliona jinsi wachungaji walivyokuwa wanateseka siku hizo, nikasema kwamba singependa kuwa mchungaji. Sasa nikafanikiwa, yule mama akanipeleka village kule, akanipatia kazi ya kuchunga wafanyikazi pale nyumbani, na immediately nikaamua kubadilisha maisha. Nakumbuka, maana hakuna mtu ambaye anajua kama nimeokoka, hakuna mtu ambaye anajua kama najua mambo na kanisa. So kitu cha kwanza nilitumana sigara, nikatumana sigara, nikaletewa sigara, nikafuta sigara, maanake nime backslide, nimeamua kuharibika, Mungu achane na mimi. Nikatumana sigara, nikakuja nikafuta sigara. Nikaona hiyo haitoshi, nikatumana miraa, nikaanza kuchonga miraa kama vijana wengine. Na kusudi la kuchonga miraa na kufuta sigara ilikuwa ni kwamba Mungu aachane na mimi, maanake sitaki kuwa mchungaji, sitaki kutumikia Mungu. Sasa kitu kikatendeka in the process ya kufuta sigara na kula miraa, nimebadilisha company, nimeanza kukaa na vijana ambao si wazuri, nikaanza kukaa na watu ambao bagi inapatikana kwa urahisi. Maisha yangu ikaanza kubadilika. Nakumbuka nilikuwa nimeokoka, sasa nime backslide. Nilikuwa naenda kanisani, sasa siendi kanisani, ili kusudi nitorokee wito wa kuwa mchungaji, maana sikupenda kuwa maskini katika maisha yangu. Sasa kitu kilitendeka baada ya kwamba nimeanza hayo maisha, nilifanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yule bosi wangu ambaye alikuwa MP wakati huo wa Masinga akaja na akaniambia kwamba kazi yako imeisha kwangu, na akanifuta kazi kwa ghafla, na akakataa na mshahara wangu, akaniambia nitakupatia 200 ili urudi kwenu. Akanipatia shilingi 200, akaniambia rudi Nairobi kwenye ulitoka. Sasa badala ya kurudi Nairobi, nilienda hapo katika kasoko iliyokuwa karibu, nikaenda azima usingizi mahali ambapo nitalala. Nikauliza mahali pa kulala, nikapatiwa mahali ambapo kwa hoteli moja mahali walikuwa wanaweka kuni, nikarushwa pale, nikaambiwa utakuwa unalala hapo. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ile 200 nishakula imeisha, nimeanza kuuza zile nguo nilizokuwa nazo. Nikauza nguo zangu zote, shilingi 20, shilingi 10, ili kuzuri ni kule. Baada ya kuuza nguo zote, nimebaki na ile ambayo nimefaa peke yake. Hapo ndipo yule mtu alikuwa amenipatia mahali pa kulala alikuja akaniambia kwamba usingizi wako katika hii chumba umeisha, kwa hivyo tafuta mahali utalala. So immediately nilianza kuishi kwa kichaka, literally. Nilikuwa masaa ya mchana nakuja nazunguka naomba mitungi kwa hoteli, naenda nachotea watu maji ili kusudi niwekewe andazi mbili na niwekewe supu, nimekula. Sasa jioni ikifika, wakati kila mtu anaenda kwao nyumbani, mimi ninaingia kwa kichaka, ninalala kwa kichaka. Asubuhi ninaenda kwa mto, ninanawa uso na ninakuja mjini tena, sokoni tena, ili kuomba mitungi nikachote maji. Sasa maisha yangu yakawa ngumu, nina hasira za ajabu. Nakumbuka siku moja mwanamke mmoja akitoka masaa ya jioni, akitoka kusaga unga, nilimfuata polepole akienda nyumbani. Tukafika kwa barabara mahali ambapo hakuna watu karibu, mahali ambapo hakuna mboma iko karibu. Ghafla akifikiria ninampita, maana nimemtoka nyuma, akifikiria ni mtu anaenda zake anampita, nikamkamata. Ile hali ya kumkamata yule mama, kutokana na kwamba maisha yangu yalikuwa yamejawa na hasira, nimemweka chini yule mama, nimemrepe.
Mama umri upi?
But sorry.
Mama alikuwa ni mama ambaye ako umri upi hivi?
Sasa huyu mama alikuwa ni wa umri wa katikati, si mzee.
Na hakuwa msichana, alikuwa ni wa umri wa katikati, ametoka tu kusaga unga. So anaelekea nyumbani, ni masaa ya jioni, wakati kangiza kameanza kuingia.
Mm. Mm.
So mi nimemtime, nimemtoka nyuma, nimemkamata ghafla, nimemweka chini yule mama nikamrape.
Mm.
Kitu cha ajabu ambacho kinanishangazanga mpaka wa leo, yule mama baada ya kumrape immediately niligonjeka kisonono.
Wewe.
Unajua sasa nyakati hizo kulikuwa na mambo, watu hawakuwa wasafi kama siku za leo. Sasa yule mama kumbe alikuwa na matatizo, nika contract kisonono immediately na sikujua. Sasa kile kisonono kikaanza kunitesa.
Mm.
Nakumbuka ninakalala kwa baridi usiku mzima, na huu ni ugonjwa ambao ukikushika unakupiga na malaria isiyo ya kawaida.
Mm.
Nimeanza kulala, I mean, kusumbuka na magonjwa na sielewi, maanake sijawahi kuwa katika hali kama hiyo, sijui huu ni ugonjwa wa aina gani, ninatokwa na usaha. Sasa nakumbuka siku moja nilitoka kichakani nikaenda kutafuta daktari. Nilipoenda kutafuta daktari, nikamweleza hali yangu jinsi ilivyo, na nikamuomba kwamba nitibu ndio nikatafute kazi nije kumlipa baadaye. Sasa yule daktari nakumbuka maneno aliyoniambia mpaka wa leo. Alinijibu kwa kizungu akaniambia kwamba baada kwamba nimemwelezea kwamba nitibu kisha nikatafute kibarua nikipona nitakuja kumlipa. Aliniambia go and die.
Mm.
Na niseme hivi kwamba watu wanaokuja katika njia yako, usiconclude maisha yao kwa urahisi. Kuna wengine ambao wamebeba hatima kubwa na mapito yao yana uhusiano na gharama wanaolipa kufanyika kile ambacho Mungu anataka kufanyika.
Mm.
Sio kila mtu anayekuja katika njia yako amechakaa, ana sura mbaya, hali yake ni ngumu, apendezi, umpuuze kwa urahisi. Ni vizuri kabla hujapuuza watu, ni vizuri ujiulize ni kitu gani ambacho Mungu anataka nao. Ni mtihani gani ambao Mungu anakufanyia? Maanake watu wengi wameanguka mitihani ya aina hii baada ya kwamba Mungu ametuma mtu katika njia yako akiwa katika ile hali na ukampuuza. Sasa yule daktari aliniambia go and die. Nakumbuka nilitoka kwa huyo daktari nikilia, nikarudi kwa kichaka na nikaendelea kuishi kwa kichaka.
Mm.
Sasa baada ya kwamba nimeishi kwa kichaka siku kadhaa, nimesema kwamba nilikuwa natokea asubuhi baada ya kunawa uso pale mtoni, sibadilishi nguo, nywele sichani, nina chafu. Sasa nilikuwa siongei na watu sana, ilikuwa nakuja tu kwa hoteli, naomba mtu wa hoteli mitungi, naenda nachota maji, kama ni asubuhi nawekewa chai na andazi. Ikifika saa 7 nazurura zurura tena, ninakuja nachukua mitungi, naenda nachota maji. Nakumbuka nina mguu mmoja, mguu wa pili ni wa kuweka, ni artificial leg.
Mm.
Sasa unaona hayo mateso jinsi yalivyo.
Mm.
Ninaleta maji na mitungi miwili, ninawekewa andazi mbili ili kusudi ni survive. So hivyo ndivyo maisha yalivyoendelea. Baadaye nikajipata kwamba nimepata shilingi 200 kutokana na vijana waliokuja wakaniita, tukafanye kibarua mahali fulani. Nikaenda nikapata shilingi 200. Nilipopata 200 nikaitumia kurudi Nairobi ili nikajaribu maisha kama yatakuwa ya tofauti.
Mhm.
Kufika Nairobi kitu kilitendeka. Maanake baba yangu alikuwa anaishi Nairobi pale Kibera miaka hiyo. Nimeenda kwa baba yangu nimuombe nafasi tukae naye. Lakini kutokana na hali ya jinsi nilivyotokea na nimepotea nyumbani siku nyingi, wanafikirianga nilikufa ama nilifungwa kitu kama hiyo. Sasa baba yangu badala ya kunipokea alinifukuza. Nakumbuka alinifukuza kwake saa 4 za usiku. Kunifukuza saa 4 za usiku, nilitoka nikalandalanda kwa mitaa. Na unajua pale Kibera miaka hiyo, miaka ya hali ya 90s, kulikuwa Kibera hakuna stima. Kulikuwa na Kibera saa 3 za jioni zikifika, wale watu ambao wanapatikana kwa barabara ni either askari au mwizi.
Mm.
Askari wanalinda wezi, wanatafuta wezi, nao wezi wanatafuta wale watu ambao wamechelewa jiani ili wawaibie. So nimeanza kuzurula saa 4, saa 5, saa 6, kitu saa 7 za usiku ndio nikitembea kwa mitaa nilipata kioski moja ambao kulikuwa na bench ilikuwa imewekwa kwa veranda ya kioski. Nikaketi pale. Ghafla kulitokea wanaume watano waliotokea, nasikia wanapiga story wakiwa wakangiza wakija ile njia ambao nilikuwa nimeketi. Sasa walipokaribia naona wamebeba zile marungu za kupigana nazo, maanake ni kundi la wezi.
Mm.
Sasa nikashikwa na uoga usio wa kawaida. Sasa kitu kikaniambia, maanake nilisikia mmoja ameongea Kikamba, kitu kikaniambia kwamba niwaite waje ili kwamba wasiniataka kabla. Sasa nikawaambia wanaume pitieni hapa. Sasa wanashangaa, nikamtuka moja wanaona kuangiza na kana silaha, niko pale na nina ujasiri wa kuwaita. Walipokuja nikawaambia hamtaniacha hapa, nitaenda na nyinyi mahali ambapo mnaenda. Kumbe ni kundi la wezi wametoka kuiba, walikuwa wanaenda wakigawana mitaa wakienda kwao.
Mm.
Sasa mwizi mmoja akanishika mkono na akaniambia tutaenda kwangu na wewe. Sasa huyo ndiye mwizi aliyenibeba akanipeleka kwake, na nikaanza maisha na hali ile ya kwamba yeye anaenda anaiba, analeta, ninapika. Akileta chakula napika, mimi nilikuwa pale ninamsaidia kwa mambo machache machache.
Mm.
Yeye anaenda anaiba kule. Sasa baada ya muda nikaanza kuona hili jambo ni nzuri. Hapo ndipo hilo kundi la wezi lilinihusisha katika hali ya kutembea na wao, na kazi yangu walikuwa wananitumia kwa kazi moja. Maanake mimi nilikuwa kijana mdogo, wao ni watu wakubwa na wana uzoefu wa wizi na kupiga watu. Sasa kazi yangu ilikuwa ni kwamba wananituma mbele yao ili nichokoze mtu ambaye anakaa kama akona kitu, ili wakati ambao tunachokozana na huyu mtu waingilie, wamuibie. So tulikuwa nakuja wakati ambao tunapitana na wewe ninakurusha. Nikikurusha, maana unaona mimi ni kijana mdogo, unajaribu kunipiga kofi katika hali ya kubishana, wenzangu wanafika wanakukamata, wanakuibia.
Mm.
So tukaanza kuibia watu, tukaendelea kuibia watu pale Kibera. Nakumbuka maana mimi ni mdogo na nilijua kwamba nina uhasama, kuna uhasama na watu wengi ambao nilikuwa nimesababisha waibiwe na hii kundi la marafiki zangu. Nilikuwa siachi kisu. Nilikuwa natembea na kisu saa zote ili kwamba ukitokea na unataka ku revenge, maana sina uwezo wa kupigana sana, nina mguu mmoja, hali yangu sasa nikudunge ili kwamba tumalizane kwa haraka. Sasa maisha yangu yakaribika. Hapo ndipo mambo ya kuingiliana na makundi la wezi lilianzia. Lakini nashukuru Mungu, baada ya kwamba hali hiyo imeendelea, mtu mmoja alitokea kwangu in the process of time.
Mm.
Najua anakumbuka alikuwa ni mhubiri. Akaja akaniambia kwamba Mungu amemtuma kwangu. Amemtuma kwangu kwamba haje aongee nami, Mungu angependa kunitumia kwa kazi yake ili kwamba niache kazi ambazo nilikuwa nazifanya. Nakumbuka siku hiyo huyo mhubiri akija kuniongelesha, alinipata mahali nikikula miraa. Nina sigara kwa mfuko, nina miraa yangu, akaniongelesha, sisimsikizi, maanake moyo wangu umejawa na hasira za ajabu. Baadaye akaniambia hata kama hautaki kupokea ujumbe niliokuletea, nikubalie nikuombee, nikubalie tuombe. Sasa aliponiombea, kitu cha ajabu kilitendeka. Nilipata amani ambao sikuwa nayo.
Mm.
Na immediately akanibeba, akanipeleka kwake, akaenda akanitafutia manguo, akanitafutia viatu, nikaanza kuoga, nikaanza kuwa msafi, na akaniintroduce kwa kanisa ambalo alikuwa anaenda. Hapo ndipo maisha yangu yalipokea mwelekeo mpya. Na kutoka pale Mungu akaanza kuponya maisha yangu. Sasa nataka niseme hivi ya kwamba unapopata mtu aliye na hali kama niliyokuwa nayo, for example nimezungumza kuhusu au watu ambao wanakuanga na vilema, watu ambao ni vilema wanakuanga na hasira za ajabu kutokana na mapito. Na watu wengi ambao unawapata wakifanya vitu, tuseme kama ni malaya, ni wezi, unajaribu kuongea naye hataki kuongea naye, wana hasira za ajabu. Ukienda kuongelesha au malaya ili kwamba abadilishe maisha yake, ana hasira za ajabu. Ni kutokana na mapito waliopitia. Mapito yana uwezo wa kuathiri ndoto yako. Mapito yana uwezo wa kuathiri maono yako katika maisha. Maana nimesema kama si Mungu kunisaidia, hali niliyopitia iliumba uchungu katika moyo wangu ambao uliniweka katika vikundi ambazo si nzuri mara mingi. Kama ni pombe nilikunywa pombe, kama ni sigara nilivuta sigara, nilifanya mambo mengi kama watu wa kawaida. Lakini nashukuru Mungu, baada ya mapito hayo yote Mungu alikuja kunisaidia baada ya kuona umuhimu wa kubadilisha maisha. Nikaokoka na nikaanza safari ya kuwa mhubiri, ambapo sasa kwa neema za Mungu nimekuwa mtumishi wa Mungu na nimehubiri katika nchi nyingi.
Wow. Mchungaji, yani uliokoka uka backslide.
Yes. Yes, niliokoka nika backslide.
Nini ilifanya usimame katika wokovu wa pili sasa?
Sasa kilichofanya nisimame katika wokovu wa pili ni ule mchungaji aliyetumika kunifikia na kunirejesha katika njia za Mungu. Alinifunza kuomba, alinifunza kufunga.
Niseme ya kwamba kitu ambacho kilileta mabadiliko ya haraka haraka katika maisha yangu ni ile hali ya kuelewa umuhimu wa kuomba na kufunga. So nilianza kutafuta Mungu katika hali ya maombi, ninaenda katika milima ya maombi. Kule Katoloni Prayer Center nilijulikana sana kutokana kwamba yule mumbili alinisaidia kufunguka macho na kuelewa umuhimu wa kuomba. So niseme ya kwamba ni maombi na hasa maombi ya kufunga yalinisaidia. Kitu cha pili niseme ya kwamba nilipopata kwamba kuna backgrounds ambayo imeleta madhara, imeathiri ndoto zangu kimaisha, na matatizo niliyopitia yameumba hali ambayo si nzuri, nilianza kutafuta ukombozi. Nilianza kutafuta ukombozi, maanake nilijua kwamba matatizo niliyopitia yana uhusiano na misingi ya kwetu, yana misingi ya nyumbani kwetu, jinsi nilivyosema hapo awali kwamba familia nimezaliwa ni familia ni ya polygamous family, umaskini ni mwingi na hali ya waganga. Nilianza kuona waganga wakiletwa nyumbani kwetu nikiwa kijana mdogo. So nilipoanza kuomba na kufunga, Mungu akaanza kunifungulia kwamba kuna madhabahu ya kifamilia ambayo lazima nipige, lazima nivunje, nipambane nayo. Kuna maangano ya kifamilia. Maana unapopata kwamba familia ina umaskini usio wa kawaida, maana si kawaida upate ya kwamba kwenu, eti kwenu unapata kwamba hakuna mtu anaweza kopesha yule mwingine shilingi 500 kutokana na umaskini na hali ya kwamba muelewani katika familia. Inakuwa ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kopesha yule mwingine 500, na akimkopesha lazima wamalizie kwa chief. Watamalizia kwa chief. Na inakuwa ndugu na ndugu hawasalimiani. Maana ukitaka kujua kwamba familia ambazo zina misingi ya kichawi ni wakati ambapo unapata ndugu na ndugu hawasikizani, hawaelewani. Mnaamka katika boma moja muongeleshani, vita ni mingi na mambo ya unapata ndugu yako anapata kazi, anafaulu, mmoja akijaribu kufaulu wale hawezi akasaidia wenzake. Sasa haya ndiyo madhara ya misingi ya kichawi. Haya ndiyo madhara yanayoletwa na misingi ya kiganga. Uganga husababisha umaskini usio wa kawaida. Uganga husababisha hali ya watu kutoelewana katika familia. Inakuwa ya kwamba hamwezi mkasaidiana hata kama nyinyi ni ndugu, hata kama nyinyi dada, hamwezi mkasaidiana. Sasa niseme ya kwamba wakati nilipoanza kuomba na kufunga, Mungu alianza kunifunulia ya kwamba kuna vitu za kuvunja, kuna maangano ya kuvunja, kuna family patterns. Maana ninapozungumzia kuhusu family patterns, kila familia iko familia ambazo zimejengwa katika misingi ambayo si ya kiungu, ziko na patterns za kifamilia. Unapata kwamba kuna familia ambao watu hawaolewangi. Unapata kwamba mtu akiolewa anakaa na mume miaka 2 anarudi kwao akateseke. Akiolewa tena anakaa mwaka moja miaka 2 anarudi nyumbani. Na kama ni kuseto, inakuwa anakuja kuseto na mtu ambaye hapendi. Si kama ushaelewa kwamba mtazamaji, kuna kiwango mtu anafikanga ana give up in life and out of desperation unafikia kwamba mtu anafikia mahali ya kusema kwamba nataka kuolewa na mtu yeyote, ajali yule atakayetokea, kutokana na mapito na hali ya kifamilia. So nisema kwamba nikaelewa kwamba kuna patterns za kifamilia za familia zetu ambao lazima nivunje. Maana kila mtu afanikiwi anatumia nguvu nyingi na kupata matokeo madogo. Maana njia moja ya kutambua misingi ya uovu katika familia ama misingi ya kiganga na uchawi katika familia ni ile hali ya kwamba nyinyi mnatumianga nguvu nyingi kufanikiwa, lakini matokeo yake yanakuwa ni madogo sana. Yaani kitu kidogo, ili uachieve kitu kidogo lazima utumie uwezo mkubwa, nguvu nyingi, utumie capital kubwa ili kwamba ufanikiwe. So hivyo ndivyo Mungu alianza kunisaidia na nikaelewa umuhimu wa kupigana vita za kiroho, kuvunja madhabahu na maagano ya kifamilia. Ndio hapo maisha yangu yalianza kupokea mwelekeo mpya.
Watu wakiwa katika hiyo hali ya kwa street kuibia watu, kwa gangster, wanafanya mambo mengi sana.
Yes.
Wengine hata wanapea wasichana mimba, wengine wanatumia madawa ya kulevya kama bangi.
Yeah.
Sijui kwako ilikuwaje?
Kwangu kile ambacho kabisa kilikuwa ni laini yangu katika hilo kundi la wezi ambalo niliunga nao nikiwa pale Kibera, kazi yangu ilikuwa ni ile hali ya kudunga watu visu. Maanake nimesema kwamba kutokana na hali yangu nilikuwa naona mtu akiniangalia ni kama ananidharau.
Ama tukikozana kidogo ninaona kama una nidharau kwa maana nina mguu mmoja, ama unaona siwezi nikapigana. Sasa kwa njia hiyo ndio maana nikasema kwamba mimi sikuwa naacha kisu.
Mm.
Nilikuwa tayari kwa vita saa zote. Nikudunge kisu tumalizane kwa wepesi.
Mm.
So mimi laini yangu ilikuwa ni ya vita kutokana na hali ya hasira ambayo ilikuwa imeumbwa na mapito niliyopitia. Maanake mtu ambaye amepita mapito ya aina hiyo, kuna zile hasira ambazo anakuanga nazo ambazo si za kawaida. So mi laini yangu sana haikuwa mambo na wanawake, na ikiwa ni mwanamke, mimi sikuwa na wakati wa kuongea na msichana. Ilikuwa ni kukamata msichana kuweka chini. Mimi sikuwa najua mambo na kupembeleza wasichana kuomba, hapana. Ni kukamata kuweka chini na malizana na wewe haraka, wewe enda nyumbani ukilia. Sasa kutokana na hali ya hasira. So laini yangu ilikuwa ni hiyo sana sana, hiyo ya kudunga watu visu, hiyo laini ya kupigana. Nilipenda mazingira ya fujo.
Mm.
Yeah.
Na wale ulidunga visu, labda kuna ule ambaye aliwahi athirika?
Mara mingi ungejua, maanake yale mazingira ilikuwa ni ya kujiokoa. Unapiga mtu. Nakumbuka jamaa moja nilimpiga kisu pale Kibera. Mimi nilikuwa natembea tembea na hizo lile kundi, tukajua tunakuja tukaja tukapata ile Wajaluo wanaitanga disco matanga. Disco matanga ni ile hali ya kwamba unapata kwamba wanaweka nyimbo za mziki usiku, wanaokota tupesa kwa watu. Sasa tumeingia pale, tunataka asubuhi tupate tukua pale, ni mazingira ambayo ni ya kudance na kufurahia. Sasa ghafla watu wanakosania msichana, na katika hali ya kupigana, mimi nilikuwa nikiona watu wakipigana nasikia niingie, hata kama sijahusishwa, niingie nifanye kitu kiofu. So watu wameanza kupigana, kijana ameanza kupigana na msichana, tunaanza kuwatenganisha, kijana anataka kupiga kila mtu. Mara moja nilichomoa kisu, nilimpiga kisu ya mgongo.
Mm.
Ile nduru alipiga, watu walitawanyika, kila mtu alikimbia mbio kutawanyika. Mwenye taa ilikuwa ni yake alipotea na taa, mwenye kinanda ilikuwa ni yake akapotea na kinanda, na mimi nikapotea na kundi langu.
Mm.
Maanake mazingira kama hayo huwezi ukangojea. So nilipiga watu visu, lakini singengojea nijue matokeo yake.
Mm.
Maanake matokeo yake ni either ukamatwe, na hakuna mtu ambaye atakuwa anakuanga tayari kwenda jela.
Mm.
So unaendanga jela maana umelazimika kukamatwa.
Mm.
Lakini kuwa nikisababisha kitendo fulani katika kijiji kimoja, ninapotea kwa siku kadhaa. So ninajua kuna wengine waliathirika hata kama sikujua. Maanake mazingira kama hayo huwezi ukangojea. Yeah. Hakuna mtu ambaye atapenda kitu kimetendeka kiovu. Ndio naona ya kwamba watu wakisababisha vitu katika boma, aidha mtu amenyonga mwenzake ama ameua mwenzake, anapotea, anaanza kutafutwa siku kadhaa. So hakuna mtu atakungojea katika mazingira kama yale. So ninajua kuna watu walioathirika, lakini ilikuwa inabidi nijiokoe.
Uliwahi jipata siku moja kwenye mkono wa serikali, polisi?
Sasa hiyo, yes, ningesema kwamba mtu ambaye mkono wa Mungu unamwelekea, Nelima, mtu ambaye mkono wa Mungu umemwelekea, hata wakati ni mwizi, kuna vile Mungu anakusaivingi kwa njia zake.
Mm. Mm. Mm.
Mtu ambaye mkono wa Mungu unamwelekea, kuna vile ambapo unapata kwamba Mungu anakulinda tu, unaingia katika hali.
Mm. Mm.
Nimezungumzia mambo ya jinsi nilivyo rep msichana na nikapatwa na kisonono.
Mm. Yeah.
Sasa vile Mungu alivyoniponya baada ya kwamba daktari amenifukuza kwake, sielewangi.
Mm.
Manake ilikuja tu ikakauka yenyewe ikaisha. Nafikiria kile kilio nililia, Mungu alisikia.
Mhm.
So niseme ya kwamba watu ambao Mungu ako na agenda na maisha yao, hata kama wewe ni jambazi, kuna vile Mungu anavyokulinda. So niseme ya kwamba wale askari niliangukia katika mikono yao ni wale askari ambao kutokana na ujanja wa kuwadanganya na kuwa na mbinu za kujiokoa waliniachilia kwa wepesi.
Mhm.
So sikuingia gerezani kutokana na vitendo kama zile.
Kuna mwanamke mmoja ambaye umetaja hapo awali kwamba uliweza kumrape, ukambaka, ukalala naye.
Yes.
Labda mkono wa sheria uliweza kuchukuliwa, na pia ule mwanamke alikuwa ni mtu ambaye mnatoka kijiji kimoja, unamuona hadi sasa, kama unamuona, mliweza kusameheana?
Nimesema kwamba kile kijiji nilikuwa mgeni.
Manake mimi nimetoroka Nairobi baada ya kwamba nime backslide, nimetoka Nairobi nimeenda kule Masinga na ni mbali na nyumbani, hakuna mtu ambaye ananijua.
Mm.
Sasa huyu mama kabisa, huyu mwanamke hakunijua, na baada ya kwamba nimefanya kitendo kama hicho, nilipotea kwa njia zangu, yeye anijui, na ilikuwa ni wakati giza imeanza kuingia ingia, ilikuwa ni kumfahamia. Sasa hakuna mtu ambaye halituona. Mimi nimemfahamia, nimemalizana na yeye, ameenda akilia, akipiga kelele, lakini mimi nimepotea kwa njia zangu. So si mtu ambaye ningemkumbuka ama aidha nikubali kupita katika ile mitaa. Kwa hivyo kabisa tu kukutana baada ya kwamba tumeachana. Yes.
Nimeona wachungaji wengi wanamtumikia Mungu, wanafanya kazi, lakini kwa ajili ya lile niite ni ile pepo la usherati.
Yeah. Yes.
Kama wewe kuna kapepo ka usherati kalikuwa kanafanya unaenda unabaka mwanamke, kanafanya kanawasumbua mpaka leo wanahubiri kwenye madhabahu, lakini unapata wanakula kondoo.
Aha.
Ningependa uzungumzie hilo kidogo.
Sitakataa kuna wachungaji kama hao. Kuna wachungaji kama hao. Kuna mchungaji mmoja nilikutana naye nikasikia akisema kwamba sijui hii ni ukweli aje, sasa mtazamaji utanisaidia. Sasa yule mchungaji nilisikia akisema kwamba kondoo ni aina mbili. Kuna kondoo ya nyama na kuna kondoo ya mbegu. Sasa ule mchungaji alikuwa anasema kwamba kondoo ya nyama ni ya chakula, ni ya kukula, maanake nyama ni ya kukula na ya mbegu hiyo ni ya kuhifadhi. Sasa wachungaji wapo na hizi ni vitu ambazo zinaendelea kila mahali. Kuna visa mingi unasikia, hata ukienda gerezani utapata kwamba kuna wachungaji wengi, wengi ambao wako gerezani ambao wameangukia katika mitego inayohusiana na mambo ya past. Sasa niseme hivi ya kwamba wakati ambapo umegundua kwamba kuna roho kama hiyo inakusumbua, cha msingi na kitu cha muhimu ni kutafuta jinsi ya kukombolewa kutoka katika lile tatizo. Maanake ukombozi hupo. Maanake kuna matatizo ambayo hutokea as an instant. Kuna matatizo ambayo hutokea as an instant, kitu ambacho kimejitokea ukajipata katika mazingira kama hayo ya matatizo, mazingira kama hayo ya shida. So niseme hivi kwamba wakati unapojipata katika hali ya kwamba your past imekuadhiri na umeanza kuingia katika hali ya kujaribiwa, maanake utajua tu ukisikia mvuto ni kama unaelekezwa kuanza kuingia kwa kondoo, na unajua background yako haikuwa nzuri katika hiyo laini. Njia nzuri tu ni kutafuta Mungu. Kama ungependa kuwa na future katika ministry, ni kutafuta Mungu na kutafuta mtu aliye na mafuta ya ukombozi ili kwamba akusaidie kukombolewa kutokana na ile hali. Yes.
Baada ya kuokoka, kukombolewa, je, ulikuja kukubalika na familia? Maanake umesema babako alikujua kama ulikuwa mtoto mtukutu sana.
Yes.
Ulikuja kukubalika pale nyumbani?
Mungu alinisaidia, niseme haikuwa rahisi kukubalika. Nakumbuka niliporudi nyumbani baada ya kwamba nimeokoka, nimekuwa mhubiri, baba yangu hakuamini kama nimebadilika. Kwa hivyo nakumbuka alinifukuza pia nyumbani. Nimeenda nyumbani kijijini na nimeita marafiki zangu, tumeweka fellowship ya kuomba pale nyumbani. Babangu ametufahamia tu, ametufukuza nyumbani. Ametuambia nendeni mkaombee mbali. Sasa babangu hakuniamini. Kwa hivyo nilichukua muda kujidhibitisha kwao kama nimebadilika. Na kwa muda baada ya kwamba wamenitazama na wanaona maisha yangu jinsi yameanza kupokea mwelekeo mpya, nimeanza kuitwa katika maeneo mengi, nimeanza kuhubiri, nimeanza kwenda nchi za nje, ilibidi wanikubali. Na baadaye Mungu akanisaidia. Maanake kutokana na hiyo hali Mungu ameanza kunibariki. Nimefika wakati wa kuoa, nimeoa na harusi. Mke wangu ni mtu ambaye at least wanaona at least huyu, unajua mtu ambaye amebadilika utajua. So maisha yangu yakaanza kupokea mwelekeo mpya, nikapata kibali katika society, katika jamii. Yeah, baada ya kwamba Mungu amenisaidia. Yes.
Labda kuna kipindi unafika mahali una regret kwa yale ambayo umewahi fanya, ama unasema ni heri ningezaliwa na familia fulani kuliko nizaliwe na polygamous family.
In the process of time, regrets kidogo zinatokeanga. Maanake umejipata katika hali ambao uko na permanency of challenges.
For example, like sasa kama hali yangu kwamba nimepigana na hiyo hali ya kichawi na nimejipata katika hali ya kwamba nimepoteza mguu mmoja kutokana na mapito. Unajua sasa hiyo ni kitu permanent. Kitu cha pili unapata kwamba kutokana na accident niliyopata na umaskini uliokuwa katika kwetu, nimekosa kwenda secondary. Sasa ni that is permanent, maana kama hujaenda secondary huku hujaenda. So unapata kwamba kuna vitu ambazo zinakuwa ni permanent katika maisha yako. Kwa hivyo mara kwa mara lazima uregret, manake hali zitatokea kuwe demanded barua ya kiwango ambacho hukufika, na iwe ndio the only qualification ya kukuingiza katika mlango ambao unataka kuingia. So nisema kwamba hizo regret kidogo zinakuangeko, lakini niseme ya kwamba by God's grace, vile unavyojipeana kutafuta Mungu na kutumikia Mungu, Mungu ana njia ya kucompensate kile ambacho haukupokea shuleni. Niseme hivi, kwa mfano katika maisha yangu, ninajua watu wengi ambao wamesoma kuliko mimi, wamefanikiwa, hata wengine ni graduates, but the achievements ambazo nimepata kutokana na kumtegemea Mungu hawana. Maana nilikuwa nasema nikiwa shuleni, labda nikisoma sana nitakuja kwenda na ndege. Kila mtu huwa anawaza hivyo, lakini niseme saa hizi nimeenda na ndege mara mingi sana. Mimi nimezoea kusafiri na ndege. Nakumbuka last year nimesafiri na ndege siku moja, ndege tatu. Yale mafanikio yanayoletwa na masomo, Mungu anaweza akayaleta kwa njia nyingine kutokana kile kitendo cha kumfuata. So niseme ya kwamba njia za kufanikiwa ni more than one. Kama mwanadamu utakuwa na regrets ya kwamba nilikosa hii kwa ajili ya hii, sikupata hii kwa ajili ya shida hii, but at the end of the day your commitment towards the things of God and the ways of God zitacompensate. Our God is also a compensator of wasted time na kile ambacho haukupokea kutokana kwamba haujasoma. Maana hata katika Biblia unaona watu ambao hawakusoma lakini walifanya kazi za ajabu sana. Petero hakusoma, alikuwa ni mtu mkubwa katika huduma ya Yesu. So niseme ya kwamba kama mwanadamu utatazama useme ya kwamba kama ningelisoma ningalifanyika hii, kama ningalikuwa sina shida ya mguu mmoja ningefanikiwa kufanya hii. But the end of the day, zile rekodi ambazo nimevunja kutokana na msaada wa Mungu na kujua jinsi ya kumtafuta Mungu, siwezi nikahesabu. Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa kwa masomo, lakini wanaadmire kupata the achievements ambazo niko nazo as a result of my dedication to the things of God. Niliangalia nikajua kwamba ile njia ya pekee nimebaki nayo ni kutafuta Mungu, na kutokana na hiyo hali maisha yangu yamepona.
Amen.
Yes.
Kuna mtu sasa hivi unapozungumza hivi mchungaji, yuko busy pale mtaani, anaibia watu, ananyang'anya watu, anabaka watu.
Yes.
Nataka uzungumze na mtu kama huyo, mwambie kitu.
Yes. Niseme hivi na nitapenda kuzungumza na aina mbili pamoja na au watu ambao wamejipata katika hali, maanake nimesema kwamba kuna malaya ambao wako streets na si kupenda kwao. Wengine ni mambo waliopitia katika ndoa wakaresort, wakaishia kuwa katika mitaa, lakini si kwa maana wanapenda kile kitendo. Kuna mtu ambaye ni mwizi kutokana na background, mchango mkubwa wa background, maisha ambayo alipata baba yake akiyaishi. Aidha unapata kwamba kuna familia zingine ambazo uofu ambao unatokea kwa watu ni it is something that is inherited, ni kitu ambacho kinapokezanwa, matatizo ya kupokezana. So niseme hivi kwamba mtu aliye katika mtaa na unapitia katika hali kama zenye nilipitia, labda we ni mwizi, labda we ni malaya, labda we ni mbakaji, niseme ya kwamba ni vizuri kuangalia maisha yako maana najua kwamba haufanyi hilo jambo kwa maana unalipenda, hauibi kwa maana unapenda kuiba, hauko mtaani kama malaya kwa maana unataka kuwa mtaani. Mungu anaweza akakusaidia. Kwa hivyo niseme ya kwamba ni vizuri kutafuta ushauri wa kiroho, ni vizuri kutafuta mtu wa Mungu ili kwamba kuongeleshe, akusaidie. Labda uko katika mtaa siku ya leo, wewe ni mwizi, lakini wewe Mungu anataka kukutumia kama mhubiri mkubwa, you are the next online, kuwa mhubiri wa kimataifa, kuwa muimbaji wa kimataifa. Labda wewe ni malaya na unapata kwamba hali ambayo unapitia ni inatokana na matatizo ambao either yalichangiwa na your background. Niseme hivi kwamba that is not final. Hali yako si final, you are not beyond repair.
Unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji utafute mtu wa Mungu aliye na neema ya kuelewa kile ambacho unapitia, mtu ambaye anaweza akakuongelesha, mtu aliye na ufahamu wa kile ambacho unapitia. Personally, nina ufahamu ya kwamba Mungu anaweza akakomboa mtu kutoka katika wizi, kutoka katika hali ya ubakaji, kutoka katika hali ya umalaya. Mungu ana uwezo, maanake haya ni mambo niliyopitia na Mungu akanisaidia. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta mtu ambaye anaweza akakuelewa, maanake sio kila mtu anaweza akakuelewa. Mchungaji ambaye akupitia vitu kama zenye unapitia ni vingumu kukuelewa. Atakuvunja moyo, atakufukuza kanisani, atakufukuza kwa mkutano, lakini kwa neema za Mungu maisha yako yanaweza yakapona na ukawa mtu wa muhimu sana. Mungu akakutumia sana katika kazi yako na kazi yake, na ukawa msaada katika familia yenu, kubadilisha familia. Maanake ni wewe ambaye familia inakungojea uiondolee aibu. Ni wewe ambaye baba yako anakungojea ukamjengee nyumba. Ni wewe ambaye mama yako anakungojea ili kwamba matusi ambao anapata kutokana na majirani, ambaye utaenda kumwondolea yale matusi na ile dhiaka. Yes.
Ningependa tu tukienda kumalizia in general tuguzia madhara ya polygamous families.
Yes. Polygamous background ama misingi ya wake wengi katika ndoa ina milango haina tatu inafunguanga. Mlango wa kwanza ni ile hali ya uchawi na nguvu za giza. Ile foundation huwa ina attract ile hali ya uchawi na uganga katika familia ambao unaathiri hatima za watu katika ile familia. Maanake unapata kwamba yule mke anapigana na mwenzake, wale watoto wameanza kuinukania. Maanake mwanamke huyu hataki watoto wa huyu mwingine wafanikiwe kuliko wake. So kwa njia hiyo anajipata ameanguka katika mtego wa kichawi ili apige watoto wa mke mwenza. Sasa madhara moja ni kwamba ile familia haitokangi katika mambo ya kichawi na uganga na mambo ya nguvu za giza kwa urahisi, ambao inaathiri hatima za watu katika ile familia. Kitu cha pili ni kwamba polygamous background ama foundation inaleta umaskini. Unapata kwamba watu wanatumia nguvu nyingi kufanikiwa lakini hawafanikiwi. Unapata kwamba ile familia ina watu ambao ni werefu lakini hawafanikiwi. Ina watu wasichana ambao ni warembo lakini hawaoleki, hawezi wakaoa. Vijana ni hawa wanapitisha umri wa kuoa, lakini unapata kwamba they can't settle with one wife. Na unajipata hata wakati ambapo uko pale katika ile boma, hata kama umeoa, kuna kitu nasikia ni kama kinakuongelesha, ongezea mke mwingine. Ukomboe ni msichana, unapata kwamba ni msichana na kuna vijana wanaweza wakakupenda wakakuoa, lakini kuna kitu ambacho kinakuambia kwamba unaweza ukaolewa mke wa pili. Unaweza ukaolewa mke wa pili. Unaanza kutafuta wazee waliooa ili kwamba wakuoe. Sio kitu kingine, ni ile misingi inayochangia kuanza kufikiria ya kwamba unaweza ukaolewa mke wa pili. Ama ikawa ya kwamba wale watu ambao una attract kama mwanamke, wewe ni msichana hujaolewa, lakini unapata kwamba wale watu una attract sana sana ni watu waliooa. Kuna hali kama hiyo, unapata kwamba msichana ni mrembo na kuna vijana wanaweza wakamuoa, lakini akili yake na hali, wale watu ambao wanakujanga katika njia zake kwa wingi ni wale waliooa wako na wanawake. Maana kuna ile roho ya polygamy inakuambia unaweza ukaolewa mke wa pili because it's a spirit. So kama haijavunjwa na kama hautaichukulia hatua kutokana na kutafuta njia za kiroho upate kupigana na ile madhabahu, ile madhabahu ina uwezo wa kukufungia njia. Na hapa ndipo unapata kwamba msichana ni mdogo lakini ameolewa na mtu ambaye ana umri mkubwa sana kuliko ana umri wa babake. Unapata msichana ni huyu anafuatana na mtu ambaye anakaa babake na anakuambia ni mume wake. Sasa ile roho ya polygamous ama ile foundation na background inaleta vitu za aina hiyo. Kitu cha tatu ambacho kinasababishwa na hiyo roho ya polygamous ni ile hali ya kupatanga vitu wakati ambao umechelewa. Unaishi maisha ya kucheleweshwa, unafanikiwa ukiwa umechelewa, unapata ngari ukiwa umechelewa, unapata mke ukiwa umechelewa. Maisha yako yanakuwa frustrated na hali yako inakuwa ni hali ya kucheleweshwa katika hali ya kufanikiwa. Haufanikiwi kwa urahisi. Ile madhabahu ina uwezo wa kuchelewesha kazi, ina uwezo wa kuchelewesha kuolewa, ina uwezo wa kucheleweshwa kuoa.
Na katika hiyo hali, wakati ambapo umeangukia katika misingi ya aina hiyo, kuna mambo mengine ambayo yanafanyikanga, unapata kwamba umeoa, hata kama hutaki kuoa, unaweza kuwa wewe aidha umeokoka uko kanisani, ama kutokana na misimamo yako hutaki kuongezea mke ama hutaki kuongezewa mke, unapata kwamba bado ule mlango unaweza kasababisha vitu ambazo tunaitanga spiritual weddings. Yeah, spiritual weddings maanake wewe hutaki kuongezea mke, huyu naye hataki kuongezewa, I mean kuolewa mke wa pili. Unapata kwamba kuna spiritual weddings ambao kuna mlango, huo mlango unafunguanga mlango wa spiritual weddings. Unapata kwamba mwanaume ameoa ana mke, lakini bado ako na spiritual wife. Unapata msichana ni ameolewa, lakini bado ako na spiritual husband. Na kile ambacho haya maroho yanafanyanga wakati umejipata kwamba unasumbuana na spiritual husband ama spiritual wife ni kwamba kama wewe ni mwanaume na uko na spiritual wife, mke wako anakufanga kabla ya wakati wake. Maanake hili roho la kike lina wivu wa ajabu, lazima limuue mke wako mapema, hili kwamba likutawale, likusumbue, lifunge milango yako na likufrustrate. Kama wewe ni mwanamke na umejipata katika hiyo hali ya kwamba unasumbuana na spiritual husband, kile ambacho kinatendeka ni kwamba kutakuwa na hasira katikati yako na mume wako, hamtaki kuonana, mnakosania kitu bure. Hata remote ya TV mnapigania kelele ya masaa 2 because lile roho linataka kuwatenganisha, limejenga ukuta katikati yenu. Yeah, unapata mama ni huyu analala sitting room, mzee ako bedroom. Yeah, muda mrefu, lakini wakitokea nje wanapendeza, kila mtu anawaadmire, lakini wana mapito magumu katika familia. Sasa haya ni madhara yanayosababishwa na roho hii ya polygamy. Inafungua milango isiyo nzuri ambao huwinda ndoto na kuangamiza hatima za watu na kuwafungia milango.
Kuna kipindi umetaja kwamba uliwahi enda kwa mganga ukiwa na rafiki yako kipofu, mkaongelesha majini.
Yes.
Guzia tu kidogo, matokeo yalikuwa ni yepi, repercussions. Watu ambao wanafanya vitu kama hizo, wanaenda kwa majini, wanaenda kwa waganga, wajihadhari na vitu gani?
Kitu ambacho nilisoma kidogo kutokana na hiyo hali ya kuhusishwa kwa njia ya kuongelesha majini ama kutafuta msaada wa kiganga, vitu kama hizo. Niseme ya kwamba kitu ambacho niliona kilianza kuathiri maisha yangu unnecessarily ni kwamba ile hali inaletanga rejection isiyo ya kawaida. Rejection kwa watu ambao wanaweza wakakusaidia, tunaitanga destiny helpers. Inakuwa ya kwamba maisha yako yana attract watu ambao si hawawezi wakakusaidia. Unapata kwamba simu yako umejaza watu kama 500, watu una phone contacts 500, lakini ukitaka shilingi 2,000 au watu 500 hawawezi wakachanga 2,000. Ni wale watu ambao they are useless, they are worthless, hawawezi wakakusaidia. Tunawaitanga adventurers. Mtu ambaye ukikamatwa na askari na askari anahitaji 1,000 akuachilie, ukiwapigia simu wote wengine unapigia, unatumia mtu please call me, anakujibu na reverse call. Sasa unatenganishwa na watu ambao tunawaitanga destiny helpers. Inakuwa maisha yako yana attract watu ambao wanaweza wakakusaidia. So mtu yeyote ambaye anahusiana na mambo ya kiganga, maanake nili experience hii kitu. Mtu ambaye anahusiana na mambo ya kiganga, mambo na majini na uchawi, huwa ana suffer rejection kutokana na watu wa muhimu.
Wow. So people should look into that.
Yes. Yes.
Wajihadharishe sana na vitu kama hizo.
Ya, hata unapojipata kwamba katika maisha yako watu waliojaa katika maisha yako ni watu wengi, lakini hawana uwezo wa kukusaidia. Wewe unahitaji Mungu akusaidie. Maanake zile misingi zina uwezo wa kuathiri maisha yako. Wakati ambapo nilipata kwamba your helper akiwa Eldoret na wewe uko Kitengela, akiwa Kitengela unapelekwa Kitui, unatenganishwa, unaishi maisha ya kupitanishwa na watu wa muhimu. Kitakacho kusaidia ni kutafuta msaada wa kiroho ili kwamba ile spirit ya rejection ivunjwe. Maanake isipovunjwa utapata kwamba hata kama ni mwanamke na wewe ni mrembo kiasi gani, utakuja kuangukia katika mikono ya mtu ambaye hawezi kukusaidia. Watu wanakutazama, wanakushangaa, ni nini uliona kwa hiyo mtu?
akusaidia na kupiga, hauna amani katika ile ndoa, lakini bado unang'ang'ana, manake kuna roho ya rejection imekuandama. Mume wako hakupendi, una shida na watoto, una shida na majirani, watu wa muhimu wakija katika njia zako unapigana na wao, unakosanishwa na watu ambao ni wa kukusaidia. You need helpers of destiny in your life. You need destiny preservers. You need destiny connectors. These are very important people in your life. Lakini unaweza kuishi maisha ya kupitanishwa na kukosanishwa na watu wa muhimu. Unaingia kazini, hauna shida, uko na skill, umesoma, uko na ufahamu ile kazi unayofanya, lakini hauwezi ukamaliza mwezi mmoja kabla hujakosana na bosi wako. Unafutwa na unaanza kuwa rejected na vitu za muhimu katika maisha yako. Wakati njia inakaa kama inataka kukufungukia, kitu kinatendeka, ile njia inafungika. You begin to suffer syndrome ambayo tunaitanga almost there but never there. Unakaa maisha ya kuwish, I wish that that man married me. I wish that I married that wife. I wish that I got that kind of a job. Sasa maisha yako yanakuwa ni ya regret, wakati hii roho ya rejection inakuandama kutokana na ile misingi. Yes.
Wow, that was amazing. Hey, very, very amazing. Now, Mchungaji, just a wrap up short.
Yes.
Just tell them your number, where they can get you.
Yes.
Yeah.
Kama nilivyosema, ninapatikana mjini Kajiado. Kanisa linaitwa The Great Commission World Christian Ministry. Ukija pale Kajiado utanipigia namba ya simu, nitakupokea, nitakusaidia. Manake Mungu ameniita katika ukombozi baada ya kwamba nimeokoka kutoka mapito niliyopitia. Mungu alinijalia na huduma ya ukombozi na amenitumia kukomboa watu wengi. Na vile vile niseme ya kwamba kila siku ya Thursday saa 4 ya mchana mpaka saa 8 ninapatikana pale Nairobi, Mfangano Street. Na Mfangano Street kuna ghorofa inaitwa Kilimambogo House. Niko pale first floor. Ukifika pale nipigie simu, hapo ndipo ninafanya School of Deliverance. Na ukija pale ni tutaongeleshana one on one, nitakusaidia na tutaomba na Mungu atatenda kitu katika maisha yako. Namba yangu ni 0708 217 167. Nirudie tena 0708 217 167. That's my number. Call that number, tuongeleshane, tusaidiane. Manake Mungu amekuleta katika maisha yako kwa kusudi kubwa.
Wow. Thank you so much, Apostle of God. Thank you so much for your time. And that has been a wonderful testimony from Apostle Kyule.
Amen.
And for those who are watching us for the first time, kindly consider subscribing.
Yes.
This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Stay tuned.